Usimlaumu bure.
Kaka, unajua huyu Ali ili swala la kuoa alikuwa hana. Mimi nikamwita. Kamweka kitako, nikamwambia Ali mwanangu, sasa hivi ushakuwa mkubwa. Sasa hivi wewe ndio kichwa cha familia hii.
Sasa
Sasa hivi wewe ndio tegemezi letu hasa toka fariki baba yako ndani ya nyumba hii.
ndio.
Kwa madamu ushakuwa mkubwa, kazi unayo, nyumba ndio hii, si haba marehemu babake katuachia, uoe na mchumba pia nishakutafutia.
Sasa ndio.
Na kama nilokupa mimi utamuona humtaki, basi hata kwa mjomba wako wapo kule Wari.
Wapo.
Basi hapo ndo aliponiambia mama, mimi nina mchumba wangu na mjomba anajua.
Aha.
Nikasema he kaka, hata kuniambia basi anashindwa.
Barabara. Aha. Sasa nimeshakufahamu wewe na nishamfahamu Ali. Inaonekana Ali mchumba alikuwa naye, lakini wewe hajakwambia. Sasa wewe ulipomwambia kwamba Ali sasa ushafikia umri wa kuoa na mchumba huyu na huyo ulomuonesha mwanzo akamkataa. Ulipomwambia wewe hata kwa mjomba wako wapo, akaona sasa kizaazaa hicho ndo amfichue huyu alonaye. Kwa akili yangu mimi ilivyonipa. Na ndo maana hichi kipindi cha karibuni ndo akaja kwangu tena kuniambia kwamba mjomba, masuala yangu yashakuwa tayari.
Mimi aliponiambia nikamwambia mimi sina tatizo. Na binadamu shamwambia mjomba wako, nikaona mimi na kaka hatukosani, nikamwambia basi. Kwa hiyo kilichobakia mimi hapa kaka sasa hivi nataka shughuli tu.
Sawa sawa. Sasa ninachokuomba ndugu yangu, jambo moja, msikorofishane na mwanao.
Kaka.
Kwa sababu tulipooa sisi na ulipoolewa wewe sio sasa hivi. Mimi niliambiwa tu kamtizame mchumba, nikaenda nikamtizama, nikasema basi namtaka, watu wakaenda akaposa, nikaoa. Na mpaka leo naye na tumeshaanza watoto chungu zima. Sasa ninachokitaka mimi tukae tuifanye shughuli.
Shughuli tuifanye tena, shughuli nataka ifanyike huko kwako.
Kwangu mimi si tatizo.
Ehe, ifanyike kwako.
Mazali wewe ushasema kwangu mimi si tatizo. Mimi nitakwenda kwa babake mdogo yule alobakia mmoja yule, nitamjulisha, manake na yeye ana uhuru wake.
Ndio.
Akisema fanyeni huko huko sawa, akisema ije kwangu basi tuifanye shughuli.
Haya.
Kwa hiyo hilo ndugu yangu nisikushughulishe.
Haya.
Na tuombe vizuri sana hivi kufanya shughuli kabla haijatokezea matatizo yoyote.
Nimepata zawadi si haba, nashukuru.
Nimepata zawadi. Nini nimesahau naona.
Shemeji, tatizo lako na wasiwasi sana.
Asante shemeji. Asante shemeji.
Tatizo lako na wasiwasi, lakini mambo mazuri yenyewe nakwambia hataki haraka.
Nasikia naona kwamba
Karibu. Basi dada, ndio hivyo bwana. Mambo kule unajua.
oh.
Lakini ndio tunavyoishi.
Sawa sawa.
Na wewe usiwe na wasiwasi
Karibuni,
Maana ndo watu wanasema hivi
bwana.
karibuni, karibuni.
kweli ndo maisha ya huko sasa hivi yako sawa sawa na hapa kwetu.
Karibuni. Karibuni.
Ugumu wa maisha tofauti lazima
Salama tunamshukuru.
Karibuni. Karibuni, karibuni kite.
Nyie na hapa tofauti.
Karibuni kite.
Sawa sawa.
Karibuni kite.
Karibuni nani?
Wageni. Karibuni.
Asalamu alaykum.
Karibuni.
Salamu alaykum.
Waalaikum salam. Karibuni mkae.
Hali zenu jamani?
Hatujambo, tunashukuru nyie.
Haya, asante.
Karibuni.
Karibuni.
Haya haya, asante.
Karibuni.
Karibuni sana. Alhamdulillah, si haba. Nimefika salama, tumekutana kwa uwezo wa Mungu mara nyingine tena. Bwana, karibuni sana. Bila kupoteza muda hapa, inabidi tutambulishane ili tujuane. Huyu hapo unayemuona hapa ni mjomba wake ambayo binti mtarajiwa.
Huyu bi harusi mtarajiwa.
Na huyu hapa,
Karibuni sana.
na huyu unamuona hapa ni mke wangu ambaye ni mke wangu, ndio mama huyo, ndio mama yake.
Mzaa chema.
Karibuni sana.
Haya, asante.
Jisikie mko nyumbani.
Haya, asante.
Asante.
Huyu huku unayemuona huku mwingine ni ndugu yangu huyo.
Ndugu yako wewe.
Ndugu yangu mie, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo bwana, karibuni sana.
Haya, asante sana bwana. Kwa hiyo tunashukuru bwana kwanza kwa kututambulisha familia. Mimi naona kwanza na sisi bora tungejitambulisha kwa sababu mara ya kwanza tulipokuja tulikutana na wewe, tulikutambulisha, lakini wengine walikuwa hawapo. Kwa hiyo ni vyema na sisi tukazidi kutambuana.
Inshallah.
Mimi ni baba yake mdogo huyu bwana harusi mtarajiwa. Baba yake mzazi amefariki zamani. Kwa hiyo kwa sasa baba nilobakia ndio mimi. Na huyu bwana ni shemeji yangu. Huyu ni mjomba wake.
Nikawa Wewe na huyo. Sasa ndo kama vile ulivyosema kwamba hakuna tena cha kupoteza muda. Kama ile siku tunakuja tukapewa tarehe ya leo, na leo Mwenyezi Mungu katujalia tumekuwa hai na salama, tumefika. Kwa hiyo tumekuja kusikiliza msafara wetu umefikia wapi.
Hapa lakini naona mmekubaliwa. Mmefanikiwa. Mmefanikiwa. Maanake kidogo lazima kidogo utishe kwanza, sio uende moja kwa moja tu mwambie mmefanikiwa moja kwa moja.
Sawa sawa.
Maana hata wewe ulishtua ulipotia nadhani sasa kaanza kushtuka.
Ndio. Unajua sasa hivi watu wanakurupuka. Mtu akenda basi siku hiyo hiyo mambo yanamaliza siku hiyo hiyo.
Hapo hapo hapa.
Lakini lazima utulie kwanza.
Sawa sawa.
Sisi tunakwenda kihekima na heshima.
Ndio ndio. Na hiyo ndio misingi tulioachiwa na wazazi wetu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa lilobakia hapa, unajua tena mambo yenyewe ya sasa. Maanake sasa mambo yenyewe yamekuwa sijui tena mambo mengi, sijui makabati, sijui magodoro, sijui mavitanda, sijui madeski. Maanake mambo yenyewe yanakwenda kutokana na hali ilivyo wakati huu. Kwa hiyo itabidi twende kutokana na hali ilivyo.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ha?
Hakuna shaka.
Na kila kitu tumeshakipanga, tumeshamaliza kila kitu. Kwa hiyo masuala yote atayamaliza mjomba.
Bwana mkubwa, tukatie pishi yetu.
Bwana, mimi sitaki nirejee nyuma.
Naam.
Sasa nirejee aliyozungumza na tulikuwa tukate tu moja kwa moja. Sasa kwenye pishi yetu mahari 400,000.
Naam.
Tumefanya 400,000.
Lakini sasa ndio ndio.
Sababu unajua watu watoto wao ndio wanafanya kitega uchumi na kumbe sivyo hivyo ilivyo.
Sawa sawa.
Lakini unajua hata sisi tunoposa time nyingine tunakuwa tuna makosa, kwa sababu anapokuja bi harusi nyumbani kwake kama hakuja na vyombo tena inakuwa hana amani, hana raha. Kwa sababu nini? Hajenda na vyombo. Kumbe nyinyi mnapokwenda kuoa yule mke ndo wenu, vyombo ni matokezeo tu, ushafahamu. Lakini sasa tena inakuwa watu wanataka, ndo maana sasa wana watoto wa kike wanachukua mahari makubwa kutafuta wapate sijui maviti, makabati, yaani wao wanaona ni fahari kuhamisha siku ile kupeleka vyombo kwa yule mlengwa kwa gari mbili.
Ndio yenyewe siku mbili.
Kumbe sivyo, ni kuomba dua yule mtoto aloolewa kule anakokwenda aende akaishi na mumewe kwa salama na amani basi. Lakini sasa sisi tunaona fahari mavyombo. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunashukuru kaka.
Na ndio maana mimi ukaniona nimefuata zile zile nyayo za wazee wetu.
Ndio.
Manake zamani 50,000 pale unaoa mahari, unarudi na mkeo, kabeba mkeka vigeregere, wanaingia ndani, harusi ishafika nyumbani, imekwisha. Lakini sasa hivi wengine watoto wao wanawafanya wao ndo vitega uchumi, kutegemea pato kutoka kwenye mahari yao.
Sawa sawa.
Hivyo sivyo.
Sasa
Tufanye haki.
Bwana. Kwa hiyo bwana, kwanza inabidi tutoe shukurani zetu kwenu.
ndio
Tunashukuru sana kwa kwanza kwa kutukubalia. Na pili tunashukuru vile vile kwa vile mmeshatukatia pishi yetu na tayari tumeshakubali. Kwa kifupi tumekubali. Isipokuwa tu na sisi tuna wenzetu, tutakwenda tukakae nao wenzetu tuwaeleze. Tutakuja tena na tutaleta taarifa kama tulivyoleta kwa mara ya kwanza na kwa hii mara ya pili tulivyoelewana.
sasa.
Kwa hiyo hakuna shaka tunategemea siku ambayo tutakuja kuleta mahari pamoja na siku kabisa, kwa sababu hatutaki kulichelewesha. Maana vijana tena wakati muda umeshafika, ili tubora tulimalize tusubiri mengine.
Ndio kabisa. Nyingine inshallah Mungu ataleta heri.
Kwa hiyo bwana, naona tumefikia mwafaka, isipokuwa tu tuombe dua kuombea hawa watu wawili, haya mambo yasimame kwa salama na Al-Fatiha.
Amen. Amen.
Nilete dua shekhe. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma afina wa iyyahu sharra masa'ib dunya wal din. Allahumma ajir bi farajika alaina wa ala kafatil muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli lana lima nuridu wa najina mimma nakhaf min fadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Haya, sasa sisi tena hatuna ukazi.
Haya, jazakallahu khairan.
Ndio kama tulivyosema tutafanya hivyo hivyo.
Haya, inshallah. Sawa sawa.
Haya,
Karibuni. Karibuni.
Haya, kwaherini jamani. Tutaonana tukijaliwa inshallah.
Haya, karibuni. Basi hali ndio hivyo inavyokwenda.
Haya.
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 Karibuni sana.
Haya, asante.
Basi tena kwa
Na hizo CD zenu mnazochukua mbona hazifanyi kazi?
Ile kule CD nani kama inaonekana mbovu kidogo.
Damtu, fanyeni gari iko njiani hivyo. Haya. Fanyeni.
Alafu mzito. Huu ni kwenye CD, lakini inatakiwa ndio kama umejaa kwenye nyumba. Ipo haja ya kucheka.
Ile nyingine kwa?
Tangu harusi ya Samia mkate. Huyu niwaambia pia zile zikatika sana
Haizo tutajua kuzichagua tu za kuingiza tu hizo. Halipo.
Mimi dude jeupe halitoshi.
Vipi? Hatuwezi kala. Jamani fanya.
Kwa hivyo huyu ndio nani?
Jamani gari zetu itakuja huko. Jamani gari.